Mwingi unakitumia au unakifanya, maana huenda ukawa unatoa shukrani na kwa hicho kitu unachokitumia au unachotoa muda wako mrefu kwa ajili ya kukifanya hicho kitu. Sasa tutaenda kuangalia msingi wa ibada na mambo ambayo yapo kwenye ibada kwenye Biblia. Jina la Bwana Yesu tusaidie watu wa Mungu. Tutaenda kuangalia hapa. Naomba tufungue kitabu cha Yohana ile sura ya 4. Yohana Mtakatifu ile sura ya 4 ule mstari wa 19 mpaka wa 24. Yohana Mtakatifu ile sura ya 4 mstari wa 19 mpaka wa 24. Uliyepata unaweza ukasoma.
Tasoma Yohana sura ya 4 mstari wa 19.
Ndio. Ndio.
Anasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii.
Ndio.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi msema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Ndio.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hutamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Amen. Endelea mpaka 23.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Amen. Barikiwa. Amen. Kile hapo umesoma vizuri na tutaenda pamoja kwenye hii mistari. Maana ndio msingi mkubwa wa moyo wa ibada upo sehemu ipi. Na tutaangalia vitu vya msingi kwenye ibada. Tumesoma pale kuanzia mstari wa 19, ukisoma kuanzia mwanzo huku utakutana na maongezi ya mama au yule mwanamke Msamaria pamoja na Yesu. Yesu anazungumza na yule mama au yule mwanamke Msamaria, anazungumza kwa habari ya maji. Sasa katika mazungumzo yao au katika kuzungumza kwao, tunaona kwamba Yesu alikuwa anahitaji maji, maana alikuwa na kiu. Sasa mazungumzo yao, wakati Yesu anamuomba maji yule Msamaria akasema hapana, umekuwaje sasa wewe kuniomba maji kati wewe ni Myahudi mimi ni Msamaria, na sisi na ninyi hatupatani kabisa. Lakini Yesu akamwambia, laiti ungejua ni nani ambaye anaongea na wewe, ungalimuomba maji ambayo hayo maji ukalipata hautapata kiu tena. Sasa katika mazungumzo yao huku mwishoni hapa ndio tunaanzia pointi yetu. Yesu wakati anazungumza na yule mwanamke anamwambia ya kwamba, ukianzia 17 anazungumza naye, anamwambia kabisa kwamba wewe mwanamke una mume unaishi naye sio wa kwako. Yaani kuna waume watano uko nao na huyo ambaye unakaa naye sio wa kwako. Sasa huu mstari wa 19 Mungu anasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Kwa wakati Yesu anamfunulia haya mambo au hivi vitu ambavyo yuko navyo au vitu ambavyo anavitenda, huyu mwanamke anakuja anashtuka, anashangaa, anasema au wewe u nabii? Yesu anaendelea pale mstari wa 20, maana Mungu anasema baba zetu. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. 20, maana Mungu anasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Sasa nataka niende taratibu ili unipate. Huyu mwanamke, kumbuka, ana wanaume watano ambao sio wa kwake, na ambaye anaishi naye pia sio wa kwake. Yesu anamfunulia hayo mambo, anamjuza yale mambo. Wakati huo huo huyu mwanamke anamwambia Yesu, anamweleza Yesu, anamweleza kwa habari ya ibada.
Anamweleza Yesu kwa habari ya ibada. Pale 20 anamwambia kwamba baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi msema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Anamwambia Yesu, baba zetu sisi walikuwa wanaabudu kwenye milima hii, walikuwa wanaabudu kwenye milima hii, lakini hii inatuambia huko Yerusalemu ndiko kutupasapo kuabudiwa. 21 maneno anasema Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Huyu mwanamke alikuwa na mazingira ya kuamini au alikuwa na mazingira ya kuamini kwamba ule utaratibu wa kwao kuabudu kwenye milima ndio utaratibu halisi wa kumwabudu. Na ukiangalia moja kwa moja unakuja unakuta kwamba huyu mwanamke maana alikuwa anamwabudu Mungu ikiwa angali bado anafanya nini? Ana dhambi. Yaani alikuwa anaabudu Mungu lakini kwa desturi tu na kanuni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa anamwabudu Mungu kwa desturi tu na kanuni. Ndio maana maneno ya Mungu yanasema, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Mungu katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Maana yake hamtakuwa na utaratibu tu au desturi fulani kwamba sehemu fulani ndio pa kukutania au sehemu fulani tu ndio pa kufanyia ibada. Wakati unakuja, wakati halisi, anamwelezea huyu mwanamke. 22, ninyi mnaabudu msichokijua. Yesu anamweleza huyu mwanamke huyu kwamba pamoja na kwamba wanasema wanaabudu miungu ya baba yao, wanaabudu kitu ambacho hawakijui, wanaabudu kitu ambacho hawakijui. Yesu anamweleza huyu mwanamke kwamba kitu unachokiabudu au vitu mnavyoviabudu hamvijui. Sisi tunaabudu tukijuacho. Yesu anamwambia kwamba sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Yesu asifiwe. Walikuwa wanamwabudu Mungu kwenye milima, wakati mwingine labda wanakutana Yerusalemu, lakini walikuwa wanaabudu kitu ambacho hawakijui, wasichokijua, wasichokitambua. Walikuwa wanaabudu lakini hawajui ni kitu gani wanachokiabudu. Yesu anamwambia ya kwamba saa inakuja na hiyo saa ipo. Saa inakuja na hiyo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mambo mawili katika kumwabudu Mungu, mambo mawili katika ibada ya kweli, mambo mawili katika moyo wa ibada ambao Mungu anauhitaji ni mambo mawili makuu: kumwabudu Mungu katika roho la kwanza, lakini kumwabudu Mungu katika kweli, hilo ni la pili. Maana Yesu anamueleza kabisa kwamba hapa saa inakuja na saa ipo ambao wamwabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kwa unaweza ukawa unaabudu lakini bado hujaabudu katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaweza tukawa tunaabudu Mungu lakini sio katika roho na kweli. Mungu anaonyesha msingi wa ibada, au Yesu anaonyesha msingi wa ibada na namna tunavyotakiwa kumwabudu. Jambo au lengo si tu kuabudu kwa tamaduni kama ilivyokuwa inafanyika katika Yerusalemu. Walikuwa wanakutana Yerusalemu kama taratibu na kanuni tu, wakutane wafanye ibada waondoke, wakutane wafanye ibada waondoke, wakutane kwenye milima. Kama walikuwa wanaabudu ni vitu gani wajaeleza, kama walikuwa wanaabudu miungu mingine inawezekana, lakini walikuwa wanaabudu vitu wasivyovijua, kwa sababu Wakati ule kulikuwa watu ambao wanaabudu watu kwa utamaduni, na ndio maana kama msomaji mzuri wa Biblia, hawa Mafarisayo na Masadukayo walikuwa ni watu ambao walikuwa wanashika mafundisho, lakini Mungu hayuko ndani yao. Kwa hiyo kuhudhuria ibada walikuwa wanahudhuria, walikuwa wanafanya taratibu, kanuni na desturi kuzishika zile Sabato. Ndio maana wakati mwingine walikuwa wanamkejeli Yesu, wanamchallenge Yesu, wanamuuliza Yesu maswali ambayo wajaribu kupata kujua Yesu anasema nini, lakini Yesu alikuwa anatambua mawazo yao. Walikuwa hawana Mungu, lakini wameshika tu taratibu na kanuni. Kristo analeta utaratibu mpya ambao unaondoa ile hali ya mazoea ndani yao. Si unajua kuna watu wanaabudu kwa mazoea? Si unajua kuna watu wanaabudu ibada, yani ibada kwao ni mazoea tu, kwamba nitafika, au mwingine anajipangia Jumanne nitaenda au sitaenda, Jumatano nitaenda au sitaenda, Alhamisi nitaenda au sitaenda, Jumapili nitakuja asubuhi, jioni sitakuja. Ibada ya mazoea. Hata hawa watu walikuwa na ibada za namna hiyo, walikuwa wanaabudu, lakini walikuwa hawaabudu katika roho na kweli. Lakini Mungu anatuambia ibada yoyote ile ambayo ina heshima au vitu nilivyovitaja, heshima, utukufu, utiifu, kushuka, kunyenyekea, kusujudu, lazima Mungu atakuwa kipaumbele. Alafu ibada yako itakuwa na mambo makuu mawili: utaabudu au utafanya ibada katika roho na utafanya ibada katika kweli. Bwana asifiwe, watu wa Mungu.